Sasa soma Mwananchi la leo limeandika familia za paza sauti wanne watekwa kwenye pati da.
Nam taib.
Jamani, mpaka kwenye pati tena.
Tekateka hii.
Unajua huu mchezo naona kama vile tunauchukulia poa.
Hii habari ya lini?
Huu mchezo huu unajua unaendelea, wadaiwa kubebwa kwenye sherehe mtaani, mwenyekiti wa serikali ya mtaa afunguka, aitwa polisi, mfanye biashara Geita naye atoweka, hofu yaibuka magenge ya uhalifu kutumia kivuli cha polisi, Muliro ataka jamii ijiulize.
Hii ya lini? Ya lini? Naona?
Kwa sababu yaani mimi tunachukulia kama poa.
Ehe.
Miaka ya nyuma hapa ilikuwa anatekwa mmoja,
Ehe.
Wakati afungue.
Eh.
tunakaa tunasaulishwa kidogo, baadaye tena mwingine tunakaa.
Ehe. Ehe. Sasa hivi
Sasa hivi imekuwa kama fashion. Unajua jana yenyewe nilikuwa niko Sinza namuulizia mtu afu nafahamiana naye yani mwanangu kabisa, bwana fulani sijamwona.
unasikia Geita? Ehe. Eh. Eh.
Bwana katekwa toka mwezi wa Ramadhani,
Ah, bwana wewe.
gari imekutwa chanika huko na saa tu na simu. Kama mnaniambiaje?
Ehe.
Sasa ndio ilikuwa kama zamani, ukisikia tatizo nalisikia kwa mbali,
Mhm.
Nasogea.
linasogea sasa taratibu.
Ehe. Eh.
Na sasa hivi wameenda mbali ama bwana, wanayafanya matukio afu wanajificha kwenye mgongo wa polisi.
Eh. Ehe.
Oh, watu wasiojulikana. Watu wasiojulikana.
Sasa kazi ya upolisi ni kufanya ukachero,
Yaani ndio maana nikasema chombo kwa sababu yeye Muliro anapotoka na kutuambia eti tujiulize.
ndio kufanya kuwajua watu ni watu gani. Tujiulize sisi tutajiulizaje yani?
Kwa hiyo sisi tujiulize vipi sasa? Tuanze kujilinda. Yeye atakiwa na taarifa, nani anafanya hizo shughuli?
Nani anafanya hizi shughuli?
Yeye hawezi kujitoa. Unajua polisi wanachokosea kwenye hili jambo. Wanasema sio sisi bwana. Hatujui sisi.
Sasa tunataka hao muwabaini sasa.
Sisi sasa kazi yenu nini? Kama sio nyinyi nani?
Huyu ni mtu wa pili ninayemfahamu wa karibu kabisa, anapotea Sinza.
Pale mitaa ya Sinza hapo.
Nilikuwa siku moja niko Mawela pale tunaoshaosha magari.
Ehe. Ndio.
Mungu kanijalia nimetoka kidogo Mawela, nimemwacha mtu pale.
Mawela hiyo. Ndio.
Narudi naambia bwana, imekuja gari hapa, vimeshuka vipande vinne, vimeondoka na fulani hapa. Huyo bwana mpaka leo hii nafikiri unaenda mwaka wa 4 ama wa 5.
Ndio.
Si nyingine tumekuta gari na saa sijui. Huyo hataki sandos.
Amkukuta.
Hatujakuta.
Sasa nukuu ya Muliro anasema watu wanapaswa kujiuliza maswali, kwa nini kila mtu anayepotea wanadhani amechukuliwa na jeshi la polisi, na wanapaswa kujiuliza alikuwa hatari kiasi gani kwa taasisi hiyo hadi achukuliwe na jeshi.
Hilo sasa linatoa Muliro. Na sisi huku wananchi tungeweza kuuliza kwa mfano, kwa nini jeshi la polisi mpaka leo alijatuonyesha wasiojulikana hata wawili?
Muliro. Ndio.
Yaani kwa ufupi haya maswali.
Yani hii hapa wao wametuuliza sisi bwana ndo.
Kutuambia bwana watekaji wenyewe ni hawa.
Yaani ngoja nikwambie, yaani mimi kikweli hata sielewi mantiki ya polisi kujivua hili jambo. Yaani kwanza wao walipaswa kujiuliza kwa nini kila mtu anawasingizia nyinyi.
Si ndio swali letu sasa wananchi.
Mhm.
Wao sio sisi tuulize wao, watuulize sisi au sisi tujiulize.
Mhm. Mm.
Wao wajiulize kwa nini Watanzania wanasema nyinyi ndio watekaji wakuu.
Ya kwanza
La kwanza. Lakini la pili, kama kuna kitu kinafanyika au kama kuna mtu ana tatizo kwenye jamii, sio jukumu letu sisi kujua.
Ndio.
watuainishie
Yaani wao kama wana usalama, wao ndio wana sehemu kubwa kabisa ya kujua mambo yote yanayofanyika kwenye swala la usalama.
Mhm. Ehe.
Kwa sababu hiyo dhamana waliopewa ni kubwa sana.
Kama vile wanavyotuambiaga.
Yaani dhamana waliopewa polisi ni kubwa, wasichukulie poa kwa sababu labda pengine wanalalamika moja mbili, lakini dhamana waliopewa ambayo ina sheria nyuma yake, ina rasilimali watu, ina vitendea kazi vitu, ina kila kitu.
taarifa za kiintelijensia
Yaani shughuli hiyo ndio shughuli yao
Ehe.
zisiwe kwenye mikutano ya kisiasa tu.
mwanzo mwisho, wasituulishie sisi tena.
Nitaka na mimi niliseme hilo kwamba na mimi nitaka hoja hiyo hiyo
Ndio hiyo
Hiyo ni dhamana yao hiyo.
kwamba taarifa za kiintelijensia zisiishie kwenye mikutano ya kisiasa.
Za kiintelijensia zisiwe kwenye mikutano ya kisiasa tu kwamba tuna kutakuwa na vurugu tunauvunja.
Tumeona huu mkutano wenu kwamba taarifa tulizopata taarifa za zituambie
Kwamba bwana
Hii ndio shughuli yao hii.
hawa ni kina nani?
ama taarifa za kiintelijensia zinatuambia kutafanyika utekaji kwenye maeneo haya.
Maeneo haya. Kwa hiyo chukueni tahadhari.
Kwa hiyo mkiona viashiria vyovyote mtujulishe jeshi la polisi, ama wao taarifa zao za kiintelijensia wawepo eneo la tukio.
Mtujulishe. Ndio.
Kurasa za magazeti.